Serikali imewaagiza wakazi waliojenga katika safu ya milima ya Uluguru mkoani Morogoro kuvunja nyumba zao na kuondoka mara moja katika maeneo hayo kabla Disemba 8 mwaka huu itakapoanza operesheni maalum ya kuwahamisha waliovamia milima hiyo na kujenga kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Agizo hilo limekuja kutokana na kukithiri kwa uharibifu wa mazingira na uchafuzi wa vyanzo vya maji ambao unafanywa na wakazi hao ambao wamechangia kukauka kwa vyanzo vya maji vinavyotegemewa na wakazi wa Morogoro, Pwani pamoja na Dar es Salaam. Zaidi ya nyumba 395 zinadaiwa kujengwa katika safu ya milima ya Uluguru bila kuzingatia sheria zinazozuia kufanya shughuli za kibinadamu kando kando ya vyanzo vya maji. Taarifa ya Jackson Monela inafafanua zaidi.
Kwa muda mrefu misitu ya milima Uluguru imekuwa rasilimali muhimu kutokana na kuwa na vyanzo muhimu vya maji yanayotegemewa na wakazi wa Morogoro pamoja na wale waishio mikoa ya Pwani na Dar es Salaam, na hii ni kutokana na maji yanayotiririshwa kutoka katika milima hiyo kuingia katika bonde la Wami-Ruvu na maji yake kutumika katika mikoa hiyo. Umuhimu wa milima hiyo ndio umelazimu serikali mkoani hapa kuagiza wakazi wote wanaoishi katika milima hiyo kufuata agizo la kuvunja nyumba zao na kuhama kutoka katika milima hiyo ili kuendelea kuwa na usalama wa vyanzo hivyo ambavyo vimekuwa tegemeo kwa wakazi wengi wa mikoa hiyo.
Mimi swali ninalojiuliza ni mfano, wale waliojenga katika mlima huu wamepewa building permits na nani? Na kama hawana building permits, kwa nini wasivunjiwe?
Vyanzo vya maji vinavyotoka hapa vinasaidia na wao kupata maji, na ndio maana nirudie tena, tuko tayari kulinda misitu yetu pamoja na vyanzo vya maji.
Hata hivyo, agizo hili linapokelewa tofauti na diwani wa kata Mlimani ambaye ni mwakilishi wa wakazi waishio katika milima hiyo. Yeye anaona kuna haja ya kuchukua uamuzi wa busara katika kutatua jambo hili, kwani si wote wanaoishi katika milima hiyo ni wavamizi.
Kuna baadhi ya wananchi ambao waliletewa barua kwa ajili ya kubomoa nyumba zao. Sasa ukiangalia zile nyumba na barua ilivyoandikwa kuwa wanatakiwa kubomoa kwa sababu wako pembezoni za nani mita 60 za mto, sio kweli.
Je, nini mtazamo wa wasimamizi wa safu ya milima Uluguru na wale wa bonde la Wami-Ruvu juu ya uamuzi uliochukuliwa na serikali?
Yaani kwa maana kwamba utakapowaondoa hao watu kule, vitu vingi vitatokea. Kwanza ule uchafuzi ambao wanasababisha ili kwa kuishi wananchi maeneo yale utaondoka. Kwa upande wa wingi wa maji, kwamba hawa wananchi wanaoishi kule tunashindana nao kwa namna kwamba na wao pia wanayatumia yale maji kwa kilimo na kwa matumizi yao ya nyumbani. Kwa na sisi kwa sababu vyanzo vyetu viko chini, kwa hiyo tunapata yale maji ambayo yamesalia baada ya wao kuyatumia kule juu.
Sheria tunazo, tuna sheria nzuri ya mazingira, tuna sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji.
Serikali ya mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na wadau wa mazingira kutoka mkoani hapa wamefanya mkutano pamoja katika kujadili masuala mbalimbali ya utunzaji wa mazingira pamoja na kuweka mikakati itakayosaidia kunusuru kukauka kwa vyanzo vya maji vinavyotegemewa na wakazi wa Morogoro, Dar es Salaam na Pwani. Jackson Monela, Star TV, Morogoro.